Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayuha al-aqilun, ahlan bikum wa marhaban. Rabbana allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu wapendwa, tukiwa katika kipindi chetu Al-Ikhtilafu Rahma, na hiki ni kipindi tukitaja rai za wanavyuoni wala sio rai ya mwanachuoni mmoja, kwa sababu fiqhi ni ufahamu. Kwa hivyo unapokuwa ni ufahamu unatofautiana na ufahamu mwingine, kwa hivyo tuko na ufahamu mutaaddida. Kwa hivyo fiqhi imekuja na araa mutaaddida, rai tofauti tofauti, wala sio rai moja. Na ujue uko na haki ya kila mmoja wenu kujua masala ya al-ikhtilaf, kutofautiana kwa wanavyuoni na dalili zao, ni haki ya kila mmoja wenu kujua. Na ujue kwamba al-fiqhi tataghayyar bitaghayyuri zamani wal makan, fiqhi hubadilika zama zinavyobadilika na rai za wanavyuoni hubadilika. Haimaanishi kwamba rai alosema Abu Hanifa miaka 1000 iliyopita basi iwe yenye kufuatwa ila qiyami saa. La, fiqhi huwa ni yenye kubadilika. Na dalili ya kuonesha kwamba fiqhi ama fatwa hubadilika ama araa za wanavyuoni hubadilika, mfano mmoja ni kwamba wanavyuoni mwaka wa 2008 Darul Ifta al-Masriya, hiki ni kikosi ama ni chama cha wanavyuoni wakubwa wa kutoa fatwa katika mji wa Masri, waliwakusanya wanavyuoni wa ulimwengu mzima. Baada ya kuwakusanya, mada ambayo kwamba ilikuwa yazungumziwa ni mada ya ukeketaji, yani kutahiriwa mwanamke. Wakawa wanazungumzia mada kama hiyo, na mada kama hii ya kutahiriwa mwanamke wanavyuoni washazungumzia kitambo, na kuna wengine wamesema kwamba ni wajibu na kuna wengine wamesema kwamba la, ni sunna kutahiriwa mwanamke. Wakayazungumza masala kama haya katika mkutano wao, na wakatoa rai ambayo kwamba wakatoa hukumu, na hukumu kama ile hakuna hata mwanachuoni mmoja alosema katika wanavyuoni walopita. Wakatoa hukumu mpya ambayo haijasemwa na mwanachuoni yoyote walopita. Wakatoa hukumu wakasema kwamba ukeketaji ni haramu. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanamke na umbo kamili? Kwa hivyo kwa nini kukatwe baadhi ya sehemu? Wakasema kwamba ni haramu. Kwa hivyo hukumu wameitoa mpya ambayo hakuna mwanachuoni wa nyuma aliyosema. Kwa hivyo kuonesha na watuonesha kwamba fiqhi ama fatwa ya mwanachuoni ya wanavyuoni hubadilika, kama tulivyoona hii fatwa iliyotolewa mpya kwamba ukeketaji ni haramu. Na mfano mwingine ni Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Imamu Shafi'i yeye alipokuwa katika mji wa Iraq, alipokuwa Kufa, aliasis madhhab na akawa ana rai zake, na baada ya kugura katika mji wa Kufa akaja mji wa Masri. Alipokuja mji wa Masri nao akaasis madhhab tena, akawa ana rai ambazo kwamba ni tofauti alizozitoa alipokuwa mji wa Kufa. Utakuta masala mamoja, kuna rai ya Imamu Shafi'i alosema katika madhhab qadim, na kuna rai ambayo kwamba alotoa ya madhhab jadid, nayo ni rai ambazo kwamba zimetofautiana. Kwa hivyo hii twawaonesha kwamba fiqhi yabadilika kwa sababu ni ufahamu wa mwanachuoni kulingana na maarifatul ardhiya yale aliyonayo. Anapobadilisha sehemu, fatwa nayo huwa yenye kubadilika. Kwa hivyo tuingie katika mada yetu ya leo ambayo ni katika mada zilo muhimu katika mujtamaa wetu, nayo ni mada ya alwasiya, ambayo anwani ya mada kama hini, je, yafaa kuandikia warathi wasia? Kwa hivyo mada yetu ya leo ni alwasiya. Kabla hatujaingia katika ahkam, hatujaingia katika rai za wanavyoni, lazima tueleze wasia ni nini, alafu tuingie katika ahkam, kisha tuingie katika anwani ya mada yetu. Je, wafaa kuandikia wasia warathi wako? Alwasiya, wasia mwanzo ni nini? Wasia ni kugawanya mali, mali yako kugawanya ukiwa uko hai, kuandikia watu ambao kwamba unaowataka wewe, hali ya kuwa uko hai, wagawanya mali yako, wasema kwamba nyumba hii ni ya fulani, mimi nikifa, pesa hizi ni za fulani, mimi nikifa. Kwa hivyo wagawanya mali ikiwa wewe bado uko hai. Huo ndio wasia, na hiyo ndio taarifu alwasia. Kwa hivyo tumejua wasia ni nini, ni kugawanya mali ikiwa bado uko hai, lakini sio kwamba atumie na wewe bado uko hai. Baada ushakufa ndio yuko na haki ya kutumia kile kitu ambacho kwamba uloandika katika wasia. Kwa hivyo hiyo ndo maana ya alwasia. Tuingie katika hukmu alwasia. Hukmu yake ni nini? Je, ni faradhi wasia ama si faradhi? Wanavyoni katika masala kama haya wametofautiana na rai ziliyoko ni mbili. Rai ya kwanza wasema kwamba ni wajib wasia, na rai ya pili yasema ni wewe vile unavyotaka, ukitaka kuhusia ni sawa, kama hutaki hakuna neno. Kwa hivyo yani haina ulazima. Rai ya kwanza wao wasema ni wajib. Nani hao walosema kwamba ni wajib? Wa kwanza katika walosema ni wajib ni Abdullah ibn Abi Aufa na Talha na Zubair na Abdullah ibn Umar na chuo cha Al-Dhahiri. Wao wasema kwamba wasia ni wajib kwa kila mmoja wenu, na dalili yao wao ni aya iliyoko kwenye Qur'an, Suratul Baqara aya ya 180. Aya kama hii yasema, kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina bilma'rufin haqqan ala almuttaqin. Kwa hivyo wao wasema kutiba bimaana furidha. Hapa kutiba imekuja kwa maana kwamba ni faradhi, kwa hivyo ni wajibu kila mtu kuhusia. Hii ndiyo hukumu yao walioitoa, na hii ndiyo rai yao hawa ambao kwamba waheshimiwa tuliowataja. Rai ya pili wao wasema kwamba sio wajibu. Nani walosema kwamba sio wajibu kuhusia? Walosema ambao kwamba sio wajibu kuhusia ni Abdullah ibn Abbas na Ali ibn Abi Talib na nana Aisha na vyuo vinne ambavyo kwamba ni chuo cha Abu Hanifa, chuo cha Imam Malik, chuo cha Imamu Shafi'i na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao wasema kwamba la, sio wajibu, na dalili yao ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, rawahu al-Bukhari wa Muslim an Ibn Umar, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba anasema ma haqqu mri'i muslim lahu shay'in yusi fihi yabitu laylataini illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Hao wasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii anasema haki ya kila Muislamu ni kwamba lahu shay'un yusi fihi, yuko na kitu ambacho kwamba yataka kuhusia, yuko na kitu yataka kuhusia. Kwa hivyo hapa sio kwamba ni lazima, uko na kitu wataka kuhusia, kwa hivyo sio lazima. Hii ndiyo dalili yao ya hadithi ambayo kwamba waloitegemea. Kwa hivyo hukumu ya wasia, rai ni ngapi? Mbili. Rai ya kwanza wasema ni wajib, rai ya pili wasema kwamba sio wajib, ni wewe vile unavyotaka. Sasa tuingie katika unwani ya mada yetu. Je, uko na haki ama wafaa kuandika wasia kwa warathi wako? Yaani kabla ya kufa Wewe ukataka kuandikia kumpatia nyumba mwanao, ni moja katika warathi wako. Je, wafaa kuandika wasia? Masala kama haya wanavyuoni wametofautiana, na siku zote tunasema al-ikhtilafu rahma. Wanavyuoni wanapotofautiana kuna rehma ndani yake. Na rehma ni ipi? Kwamba uko na haki kufuata rai yoyote katika rai za wanavyuoni, sio kuambiwa ufuate, ni wewe mwenyewe kuangalia rai zao na dalili zao. Umekinai dalili za huyu, fuata. Umekinai dalili za huyu, fuata. Uko huru. Haki yangu mimi ama mfano wangu mimi ni kuwaelimisha. Baada ya kuwaelimisha, kuambia rai za wanavyuoni, kazi yangu imeisha, imebakia masulia juu yako, uangalie ile rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe ufuate, na ilonasibiana na zama zako. Na hivyo ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipomwambia sahaba anaitwa Wabiswa, alimwambia ya Wabiswa, istafti qalbak, istafti nafsak, wa in aftaka nnasu wa aftauk. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Wabiswa, unapotolewa fatwa, rai za wanavyoni kunapokuwa mbele yako na rai za wanavyoni, basi istafti qalbak. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwambia istafti sheikhak, la. Sheikh kazi yake ni kukuelimisha, ashakuelimisha basi kazi yake imeisha. Umebakia na wewe na rai za wanavyoni mbele yako na dalili zao umeziona. Kwa hivyo istafti qalbak, uulize akili yako na moyo uwe ni wenye kuridhika, ufuate rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe na moyo wako ulokinai na rai kama ile. Kwa hivyo al-ikhtilafu rahma, tumekuta hapa kwamba rai, nimewaandalia rai mbili kutoka kwa wanavyoni katika masala, je, inafaa kuhusia warathi? Rai ya kwanza wasema la, hufai kuhusia warathi. Na hivyo ni vyuo vitano: chuo cha Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad na chuo cha Al-Dhahiri wasema kwamba hufai kuhusia warathi. Wengine hakuna neno, lakini warathi hufai kuhusia. Tuwaulize dalili yenu ni nini ya jamhurul fuqaha? Na siku zote unaposikia jamhurul fuqaha usiogope kwamba wao ni wengi waliosema hivyo, lisikuogopeshe. Kwa nini? Kwa sababu ni fiqhi, ufahamu wa mwanachuoni. Wamejitahidi wanavyuoni kama hawa wakatoa rai kama hii. Walmujtahidu yusibu wa yukhti, na mwenye kujitahidi hupata ama akakosa. Na huo ndio ukweli, na mpaka wanavyuoni wao wenyewe wajua, na wao wenyewe kwenye vitabu vyao wasema kwamba hizi ni ijtihadi zetu, ima tumepata ama tumekosa, kwa sababu hakuna rai iliyotolewa na mwanachuoni ama na wanavyuoni isipokuwa huwa ni ijtihadi. Hakuna aloteremkiwa na Jibrili akaambiwa rai hii ndiyo sawa, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakurikomendi rai zao kwamba zikarudishwa kwa Mtume, Mtume akazipitia na akazirekomendi. La. Kwa hivyo hii ni ijtihadi ya wanavyuoni, fiqhi yote ni ijtihadi ya wanavyuoni, huenda akawa amepata au ama akawa amekosa. Kwa hivyo rai ya kwanza ya jamhurul fuqaha wao wasema la, haifai mwenye kuhusia mrathi. Tuwaulize dalili yenu ni nini ya jamhurul fuqaha? Wasema sisi tuko na hadithi rawahu ashabi sunan kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema inna Allaha a'ta kulli dhi haqqi haqqahu wala wasiyata liwarith. Wasema tuko na hadithi, na hadithi kama hii imepokewa na ashabi sunan. Basi hadithi kama hii huipati kwenye Sahihi al-Bukhari wala kwenye Sahihi Muslim, iko kwenye Ahmad na wengineo kina Tirmidhi.
Hadithi yenyewe yasemaje? Inna Allaha a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, hakika Mwenyezi Mungu amempa kila mmoja haki yake, wala wasiyata liwarith, kwa hivyo hakuna wasia kwa mrathi. Unapohusia hakuna kuhusia warathi. Hii ndiyo dalili yao, wao wameitegemea hii hadithi kwamba ni hujja yao. Kwa hivyo rai ya kwanza wao wasema kwamba la wasiyata liwarith, hakuna wasia kwa warathi, na dalili yao ni hadithi ambayo ni marwiyat. Hadithi ni marwiyati, an an an, imepokewa kwa fulani kwa fulani kwa fulani, sio kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema direct, la. Hii ni hadithi, hadithi ni marwiya, zimepokewa kutoka kwa fulani na fulani mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo dalili yao wasema sisi tunategemea hadithi kama hii. Twende kwenye rai ya pili. Rai ya pili ni rai ya chuo cha Imamia, na chuo cha Imamia ni chuo moja katika vyuo vya Mashia, lakini chuo cha Imamia kimekaribiana na Sunni. Hata ukiangalia rai zao zimekaribiana, zimekubaliana, zimeafikiana na rai za Sunni. Wao wasema tajuzu alwasiyata liwarith wa ghairi alwarith. Chuo cha Imamia wao wanasema kwamba tajuzu, inafaa wasia liwarith, kwa mrathi, wa ghairi alwarith, na asokuwa mrathi. Chuo cha Imamia ndio wasema hivyo. Alafu na mmoja katika wanavyoni ambaye alalim almufakkir walbahith alislami Muhammad Shahrur rahmatullahi alayhi, huyu ni bwana ambaye kwamba alo umri wake kwa muda wa miaka 40 yeye yazingatia Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Huyu mwanachuoni miaka 40 anazingatia Qur'an. Yeye yuasema naye yuko na rai yake ambayo imeafikiana na rai ya chuo cha Imamia, lakini yeye ameeleza vizuri, na nataka mutege masikio yenu musikize rai yake aloitegua, ambayo ni rai ya Imamia pia. Imamia wao wanasema urathi kwa wasia unafaa kuandikia pia warathi. Na yeye Muhammad Shahrur rahmatullahi alayhi ambaye kwamba alozaliwa 1938 na akafa 2019, alikufa juzi juzi, ambaye kwamba ni moja katika almufakkir walbahith alislami. Yeye asema mwanzo, asema kwamba kwenye Suratul Baqara aya ya 180, ambayo aya yenyewe yasema kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina bilma'rufi haqqan ala almuttaqin. Mwanzo asema aya kama hii laisat mansukha, aya kama hii ni haikufutwa, kwa sababu walotegemea hadithi, raia kwanza walotegemea hadithi la wasiyata liwarith, wao wasema kwamba hii aya mansukha, na haya ni masala hatari, na insha Allah tutazungumzia masala ya annasikh wal mansukh katika halqa zinazofuatia. Mwanzo asema kwamba aya kama hii ni laisat mansukha. Hawa wa kwanza wasema kwamba hii imefutwa, aya kama hii iko ndani ya Qur'ani, lakini la yu'mal bihi, haifanyi kazi. Na mahali ambapo hapafanyi kazi ni hapa lilwalidaini wal aqrabina. Kwa hivyo pamefutwa hapa na hadithi, yani hadithi marwiyat yafuta aya ya Qur'ani ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye mwanzo asema laisat mansukha, hii aya sio, haikufutwa, na hii ni aya muhkama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Kwa hivyo hii ni aya muhkama na sio mansukha, yafanyika kazi. Hilo ndio jambo la kwanza.
Kisha asema kwamba alwasia huwa alasas, wasia ndiyo asas, ndiyo yenyewe, ama urathi ni ikhtiyat. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasia ndiyo analotaka tulifanye. Ama urathi ni ikiwa hukufanya wasia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea mpangilio wa kugawanya ile mali. Kisha yatuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipoteremsha hii aya akaanza kutiba alaikum, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na swighatu taklif, kwamba hili jambo ameanza na neno la taklif kutiba, kuonesha kwamba hii wasia iko na uzito mkubwa, kama mfano wa swala, kama mfano wa saumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye saumu atuambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Na kwenye swala Mwenyezi Mungu atuambia nini? Atuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kwa hivyo wasia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na swighatu taklif kuonesha kwamba hili jambo tumekalifishiwa tulifanye. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutilia mkazo jambo kama hili mpaka kwenye safari Mwenyezi Mungu amelitaja, ambapo ukiangalia swala tumeruhusiwa kwenye safari tukusuru. Swaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba usile, utalipa hiyo siku. Ama wasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu shahadatu bainikum idha hadara ahadakumul mautu hina alwasiyati ithnani dhawa adli minkum au akharani min ghairikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha uzito wa wasia, atuambie kwenye aya hii ya ayyuhalladhina amanu shahadatu bainikum, enyi muloamini kuwe na mashahidi baina yenu nyinyi. Idha hadhara ahadakumul mautu, anapofikwa mmoja wenu na mauti, hina alwasiyati, wakati wa wasia. Yani Mwenyezi Mungu anataka wakati wa wasia kuwe na mashahidi wawili wakati unapofikwa na mauti. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatia sifa ya mashahidi, asema ithnani dhawa adli minkum au akharani min ghairikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wawe ni wawili dhawa adli minkum, walo na sifa ya uadilifu, minkum yani wawe kwenu nyinyi katika Waislamu, au akharani min ghairikum, ama walioko katika mila nyingine, yani minkum, walioko katika mila ya Mtume Muhammad ama mila nyingine. Mwenyezi Mungu hapa haangalii mila yoyote asema, lakini awe na sifa ya uadilifu. Kwa hivyo minkum, kwenye mila ya Mtume Muhammad, ambapo huenda katika mila ya Mtume Muhammad wale walioko nao si waadilifu. Kwa hivyo ukapata mila nyingine ya Budhi ama ya Kiyahudi ama ya Kinaswara wako na sifa ya uadilifu, kwa hivyo uko na haki. Kwa hivyo sifa hapa Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia shahidi awe na sifa ya uadilifu, ima awe mila ya Mtume Muhammad ama awe mila zengine. In antum darabtum fil ardi, munaposafiri katika ardhi mukafikwa na msiba wa mauti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kwenye safari anahusia kuonesha kwamba hili jambo. Na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine asema faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddilunahu, yule mwenye kubadilisha baada ya kusikia ule wasia, basi huyo ana madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wakati wa kuandika wasia ama wakati wa kusikia ule wasia, mwenye kuhusia amesema fulani apewe 100,000, wewe ukaandika 50, basi ukibadilisha ule wasia, basi uko na madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hii yote Mwenyezi Mungu anaonesha kwamba wasia ni kitu muhimu. Na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya za wasia ni 10. Aya za wasia alizoteremsha ni 10, ambapo urathi ni aya 3 tu. Kwa hivyo wasia, anavyosema Muhammad Shahrur rahmatullahi alayhi kwamba wasia ni asas wala sio urathi. Urathi ni ihtiyat. Sasa ni nani ambao kwamba wanastahiki kupewa huo urathi, yani kwenye kuandikwa kwenye wasia? Nani ambao wanastahiki kuandika kwenye wasia? Tumsikize Muhammad Shahrur atueleza ni nani, na zote dalili hizi zatoka kwenye Qur'anul Karim. Hakutoka kabisa kwenye Qur'ani, zote dalili zatoka kwenye Qur'anul Karim. Sasa tusikize nani ambao wanastahiki kuandikiwa kwenye wasia. Kule tumesikia la wasia liwarith, wakachukua hadithi ambayo ni dalili yao. Sasa tumsikize Muhammad Shahrur rahmatullahi alayhi atuambia nini? Atuonesha nani ambao kwamba wanastahiki kwenye wasia. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya 180 asema, kutiba alaikum idha hadhara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amesema wasia lilwalidaini, wa kwanza lilwalidaini ni wazazi wawili hawa, na lilwalidaini Mwenyezi Mungu hakusema lilabawaini, Mwenyezi Mungu amesema lilwalidaini. Kuna tofauti ya alwalid na alabu. Alwalid ni mzazi alokuzaa, biological father, huyo anaitwa walid. Ama abu huwa ni baba mlezi. Kwa hivyo kuna tofauti ya walid na abu. Abun ni baba mlezi na huenda akawa ni baba mzazi abun, lakini walid haiwezi kuwa ni baba mlezi, bali walid ni baba mzazi. Kama walidatu, walidatu ni mama mzazi alokuzaa, na al-ummu, ummu ni mama mlezi alokulea. Al-ummu pia huenda ikawa ni mama mzazi ambaye ni mama alokuzaa kisha amekulea, lakini walidatun haiwezi kuwa ni mama alokulea, bali ni mama mzazi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa asema lilwalidaini, wazazi wako wawili katika wasia hao wamo. Wal aqrabina, pamoja na jamaa. Jamaa ndio ameingia al-abu. Ikiwa uko na baba alokulea ameingia katika al-aqrabini. Kwa hivyo al-aqrabini ni baba wa kulea ambaye ni abun, mwanayo, wote wale ambao kwamba wako katika urathi wameingia katika wal aqrabina. Babako, watoto wako, khale yako, khalati yako, amati yako, ami yako, wote wameingia katika wal aqrabina. Kwa hivyo lilwalidaini wal aqrabina, hao ni wamo katika wasia. Kisha aelezea asema kwamba kuna aya nyingine ambayo ni aya ya wasia. Aya gani hiyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idha hadhara qismata ulu qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kundi lingine ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelitaja kwenye Qur'ani nalo limo katika wasia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ulu qurba wal yatama wal masakin. Mwenyezi Mungu asema wa idha hadhara qismata, na kinapohudhuria kile kigawanyo wataka kugawanya wewe mwenye kuhusia, ulu qurba, ambayo ulu qurba ni jamaa zako wa damu. Na hapa kuna tofauti ya uli qurba na dhawil qurba. Dhawil qurba ni jamaa yako walo karibu na wewe, mfano dereva uko naye kwa muda mrefu, huyo ni dhawil qurba. Mfano ofisini sekretari uko naye kwa muda mrefu, huyo ni dhawil qurba. Mfano ni maid nyumbani uko naye, amekaa na watoto amewalea mpaka wamekuwa wakubwa, huyo ni dhawil qurba. Ama uli qurba ni jamaa wa damu.
Jamaa wa damu ambaye ni baba, ndugu, shangazi, hawa ni jamaa wa damu. Kwa hivyo kuna tofauti ya dhawil qurba na uli qurba, hivi si kitu kimoja, ni vitu tofauti. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutajia kundi lingine ulu qurba, ambao huko mbele ashawataja wal aqrabina wal yatama wal masakin. Kwa hivyo makundi yamekuwa manne: waliyatama na mayatima, kutoa wasia kwenye shirika la mayatima ama kwenye chuo cha mayatima ambao kwamba kwa leo mayatima nao usiwasahau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwambia usiwasahau kwenye wasia. Walmasakin, na maskini nao usiwasahau. Farzuquhum minhu waqulu lahum qawlan ma'rufa, waruzuku na wao. Kwa hivyo lilwalidaini walaqrabina walyatama walmasakin, makundi manne haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja. Na kisha mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna wengine pia tutahadharisha, asema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutajia nao kuna katika wasia, aya za wasia kwamba kuna dhurriyatan dhi'afa, naye huyo asisahauliwe. Dhurriyatan dhi'afa ni watoto ambao kwamba utawawacha hali ya kuwa wao ni madhaifu. Mfano, uko na watoto wawili na wataka kuandika wasia, na mmoja wa watoto kama wale ni kilema. Kwa hivyo 100% wasia utakaoandika sio kwamba yule alomzima na huyo alomgonjwa atapata sawa sawa, la, yule mzima atapata kidogo, lakini huyo ambaye kwamba ni kilema lazima utamwekea katika wasia kiwango kikubwa, kwa sababu huyu ni kilema, huyu ni mzima. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia dhurriyatan dhiafa, hawa pia nao wasisahauliwe, na ni muhimu sana. Ama uko na watoto wawili, mmoja yuko nasari na mwingine ushamsomesha mpaka umemfikisha university, mpaka yuko na makazi yake. Wakati waandika wasia huwezi kuwapa kiwango kimoja wote, lazima huyu ambaye kwamba yuko nasari utamwandikia kiwango kikubwa. Hilo nalo ni muhimu katika wasia, ambapo urathi ni tofauti. Urathi wote watapata kiwango kimoja. Muona wasia ambao kwamba unaangalia mujtamaa. Ikiwa ni urathi, utawachia urathi, basi wote watapata kiwango kimoja. Yule ambaye kwamba yuko nasari ikiwa ni shilingi 100 atapata 100, na yule ambaye kwamba yuko na kazi zake naye atapata 100 ile ile. Kwa hivyo dhurriyatan dhiafa, hili ni kundi nalo la mwisho pia, nao lazima kwenye wasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupa nasaha kwamba tusiwasahau. Kwa hivyo hizi ndiyo wale wahusika ama wale wanaostahiki kuwekwa kwenye wasia ni makundi manne, na la tano ni nasaha Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni dhurriyata dhiafa, tusiwasahau. Kwa hivyo hizi ndiyo rai za wanavyuoni, na hii ni rai ya Albahith Almufakkir Muhammad Shahrur rahmatullahi alayhi. Yeye asema kwamba wasia ndiyo muassas, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo asasi wasia, lakini urathi ni ihtiyat. Na kisha je, lau itakuwa yule mwenye kuhusia katika mali yake mali mengi ameyaweka, amehusia kupelekwa kwa mayatima na akabakisha kidogo kwa jamaa zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani atuambia faman khafa min musi janafan au ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi, yule ambaye kwamba atachelea yule mwenye kuhusia kukwenda kombo ama kufanya makosa, basi akisuluhisha baina ya wao hapana makosa. Kwa hivyo afanye suluhisho ili kile kigawanyo kiende uzuri. Kwa hivyo rai ya kwanza wao wasema kwamba mrathi hafai kuandikiwa wasia. Rai ya pili ambao ni chuo cha Imamia na rai ya Albahith Almufakkir Muhammad Shahrur, yeye asema kwamba la, wasia ndiyo asas, ama urathi ni ihtiyati, na hii ndiyo ijtihadi yake na dalili zake tumeziona ni dalili kawiyu, ambao kawiyu yake ni kwamba zatoka kwenye Qur'anul Karim, ambacho ndiyo risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo almuhimu kwamba tumeona maana taarifu alwasiya, kisha tukaona kwamba hukumu ya wasia, tukaona wanavyuoni wametofautiana, kisha tukaona je, mrathi yafaa kuhusiwa? Rai ya kwanza wasema kwamba hufai kumuhusia mrathi. Rai ya pili wao wasema naam, wafaa kumuhusia mrathi. Na Muhammad Shahruri rahmatullahi alayhi yeye wasema kwamba wasia ndiyo asas, ama urathi ni ihtiyat. Hizi zote mulizozisikia ni rai za wanavyuoni, na uko na haki kufuata ile rai ambayo kwamba umeiona hii ndiyo rai ya sawa kulingana na zile dalili, wala sio kuambiwa kwamba fuata rai ya huyu ya huyu usifuate. Ni wewe uangalie na utumie akili yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, istafti qalbak istafti nafsak, uliza akili yako na uulize nafsi yako na uiangalie rai kama ile uzito wake, na uangalie nyingine nayo uzito wake, utafute rai ambayo kwamba umeona kwamba wewe moyo wako ukifanya rai kama ile, ukifuata moyo wako umeridhika na moyo wako umetulia. Kwa hivyo hizi zote mulizosikia ni rai za wanavyuoni na ijtihadi zao, na wote hao uliowasikia hizi ni ijtihadi, huenda ikawa huyu amepata na huyu amekosa, lakini hakuna wasiwasi wowote utakapofuata rai katika rai kama hizi. Zote ni rai ziko sawa, uko na haki kufuata. Muhimu usiangalie jina, muhimu usiangalie ni nani alosema, bali sikiza amesema nini. Usiangalie huyu bwana ana kilemba kikubwa, huyu ana joho kubwa, nitamfuata huyu, ama jina lake ni kubwa, basi nitamfuata huyu. La, sikiza amesema nini na dalili zake, na ufuate rai kama hiyo bila ya wasiwasi wowote. Wa ila liqain akhar biidhnillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.